Ebana, kuna balaa kubwa sana ndani ya familia Diamond Platnumz ambapo kila mmoja amekuwa anajiuliza sasa itakuwaje kwamba huyo mtoto atakayezaliwa ndo atakuwa tena ni uncle au auntie wa kina Tiffah, Dylan, Nillan pamoja na Nasibu ama ni vipi? Hapa nazungumzia ujauzito ama mimba ya Mama Dangote. Of course ilikuwa ni jambo la siri, ye mwenyewe alikuwa anaficha sana, lakini sasa hivi ameamua hata familia kuweka open. Nazungumzia hata familia kwa sababu kuna siku Esma Platnumz kuna kitu alikiposti na kuna maneno ambayo ameandika yaliashiria kabisa hii issue ambayo ipo kwa mama yao. And of course kitu ambacho kinashangaza watu wengi sana na kusema kwamba huyu mtoto huenda atakuwa ni wa miracle kutokana na umri wa Mama Dangote. Unafahamu kwamba Mama Dangote sasa hivi yuko na miaka yuko na miaka yani yuko juu ya 50. Na maana kashafikisha miaka 50, yuko kama 50 kitu, 55 na kadhalika. Lakini hata kwa habari ya umri wa watoto wake, kwa sababu kama mtoto wa mwisho ni Diamond Platnumz, ina maana Diamond ana miaka 30 na unapomzungumzia Esma Platnumz naye ana miaka 30 na sasa unapata kujua kwamba hapo ni umri gani ambao watakuwa wanapishana, japokuwa sio kesi, kwa sababu wapo watu ambao wanakutana na vitu kama hivi kwamba wana get pregnant ambapo tayari washafikisha miaka 50, japo ni wachache, yani ni wawili kati ya mmoja, yani ni wachache sana ambao wanapata hiyo bahati. Anyway, ngoja nisizungumze sana kuhusu haya. And of course unafahamu kwamba walivyoanza mahusiano Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote mpaka wamekuja kuoana, kuna watu ambao walikuwa wanasema ama wanafikiri kwamba Uncle Shamte amefuata tu pesa kwa Mama Dangote kwa sababu wameoana wakiwa wote watu wazima, si kwamba ana shida ya watoto kwa sababu tayari Mama Dangote ana watoto wakubwa, unaona. Lakini kwa upande wake Uncle Shamte mpaka sasa hivi hajawahi kutuonyesha kwamba ana watoto. Watu tunabaki tu na majibu yetu kwamba huenda Uncle Shamte hana watoto kwa sababu kuna yule mtoto ambaye alitokeaga pakati, lakini Uncle Shamte akawa anakanusha, na Mama Dangote pia anasema mume wangu hana watoto zaidi ya watatu tu ambao ni watoto wake yeye, ama wawili ambaye ni Esma Diamond pamoja na Romi. Mara nyingi sana huwa anasema hivyo. Sasa ni vitu ambavyo vilikuwa vinatuchanganya. Kwa hiyo huenda Mama Dangote ameamua kumfurahisha mume wake Uncle Shamte kwa kumpatia tena zawadi ya mtoto, kama ni kweli hana watoto. Kwa hiyo ameamua kumpatia zawadi ya mtoto kwa kipindi hiki. Watu wanajiuliza, mbona ndoa ina miaka? Kwa nini basi kipindi tu mnaoana msingetafanya harakati hizo za kutafuta mtoto, mje kutafuta sasa hivi tayari umri umeshaenda hivyo, nadhani watu watawafikiriaje? Kusema kweli, mwanzoni watu walijua kwamba Uncle Shamte amefuata pesa tu kwa Mama Dangote, lakini sasa hivi wameamua kuanzisha familia yao. Ni sawa Uncle Shamte wa kina Diamond ni kama wote watoto wake, lakini atakapokuja mtoto huyu jua kwamba Uncle Shamte hata na yeye pia atakuwa na amani, kwamba yani atakuwa na furaha kwamba kipo kitu ambacho na yeye anakiringia pale kwamba mtoto wa kumzaa yeye mwenyewe yupo. Na unafahamu kwamba Diamond Platnumz ndiye mtoto mdogo, unaona pale, yani ndo mtoto wa mwisho wa Mama Dangote. Sasa na yeye mwenyewe unaelewa kwamba yani Diamond Platnumz tayari ana watoto ambaye wa mwisho ni huyu ni Nasib Junior, unafahamu. Sasa huyu mtoto atakayezaliwa ina maana atakuwa na umri mdogo sana kuliko watoto wa Diamond Platnumz, lakini unaona, lakini kwa upande mwingine tunajua kabisa kwamba Diamond bado hajafikia ukomo wa kuzaa, ataendelea kuzaa, lakini pia hata Esma Platnumz. Kwa hiyo bado pia haya mambo haya. Anyway, kuna wale watu ambao walikuwa wanahisi haliwezekani jambo hili kwamba yani mtu ukisha, unajua wanawake tunazungumzia kwa habari ya kwamba tayari tu ule kuenda mwezini ukisha koma ina maana hauwezi tena kupata pregnant. Ndio maana watu wanajiuliza sana kwamba Mama Dangote imekuwaje miaka 55 ameshika mimba, ni kitu gani ambacho amekifanya? Au ndo pesa zinaongea kwamba kuna kitu ambacho amekitengeneza? Na nazungumza haya kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba zamani walikuwa wanaficha, lakini siku za hivi karibuni watu wengi sana wanakuwa wanazibamba video za Mama Dangote, lakini pia hata picha likionekana tumbo likiwa kubwa. Kuna kipindi nilikusogezea habari nikakwambia Mama Dangote ana ujauzito wa 2 months, miezi miwili, lakini mpaka kufikia sasa hivi ana miezi 4. Kwa hiyo miezi 4 ni kama bado miezi mingapi tu hapa ifike miezi 9, unaona? Imebaki miezi kadhaa tu ili ifike miezi 9 mtoto aweze kuzaliwa. Na kama Mama Dangote sasa hivi ana miaka 55, mtoto mpaka azaliwe hafikishi 40, mama atakuwa Afikishe siku 40 mama atakuwa na umri gani? Anyway, kama wao wenyewe wamedhamiria hilo na wamekubaliana na hilo, sisi ni nani mpaka tupinge? Ngoja nikupitisha kwenye posti ya Esma ambayo aliposti February mapema kabisa. Alikuwa ameposti picha ambazo kama unavyojua anafanya biashara moja. Kwa mara nyingi sana huwa anavaa yale mavazi ambayo anayauza ili kutangaza biashara vizuri. Sasa Mama Dangote alivaa nguo fulani hivi na yeye pia ni kama mavazi sare, unaona. Then Esma akaandika nguo kama za Mama Kijacho, Mama Dangote na mimi mlezi zipo dukani. Watu wakawa wanajiuliza Mama Kijacho, ina maana ni kweli hata we Esma umethibitisha kwa kinywa chako kwamba unatarajia kupata mdogo wako? Na ni kweli kabisa alivyokuwa amevaa katumbo kalikuwa kanaonekana, unaona, na walikuwa kwenye tabasamu ama kwenye cheko kubwa sana. Kwa hiyo hii caption kwa namna moja ama nyingine ukifikiria mara mbili mbili utajua ni kitu gani ambacho Esma amekimaanisha. Yaani yeye kabisa amemwaga mchele kwenye kuku wengi kwamba nguo kama za Mama Kijacho, nguo ambayo ameivaa yeye Mama Diamond, kwamba ni kama nguo ya Mama Kijacho kama ya Mama Dangote aliyoivaa hapo, na yeye mlezi, yani Esma the way alivyokuwa amevaa, zipo dukani. Na pozi la picha ni kwamba alikuwa anaangalia lile tumbo, ni kama analigusa hivi, lakini kama ameweka sikio lake kusikilizia mtoto anavyoruka, unafahamu yale mapozi, ndivyo alivyokuwa amefanya. Lakini pia kabla sijaenda mbali zaidi, kuna siku za hivi karibuni kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote. Design fulani hivi kama walikuwa airport sijui ni wapi, alafu Mama Dangote alikuwa anajitahidi sana kuficha tumbo lake na kipochi. Watu wa Kenya wakasema mama, mimba haifichiki. Yaani kwamba hiyo kwa hatua iliyofikia labda tu ufiche kwa mavazi, lakini usitegemee kwamba unavaa t-shirt alafu unajaribu kuficha tumbo. Tayari tumbo linaonekana, yani tayari vitu yani viko nje kabisa. Lakini kwa upande mwingine Mama Dangote yeye mwenyewe akaamua kututhibitishia kwamba ni kweli siku za hivi karibuni, wakati tupo katika zile habari kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli, hatukuweza kuingizia kwa sababu kulikuwa ni habari zake tunaona. Lakini kipindi kile kile Mama Dangote aliposti picha kwenye Insta story yake akionyesha kwamba kwenye dukani kwake alikuwa amelishikilia lile tumbo kabisa, yani amecrop ile picha, hajaonekana uso ila tu limeonekana tumbo, akiliwamba kabisa kwamba akidhihirisha kwamba yuko na pregnant. Kwa unaona kabisa si kitu cha kuficha, na mimi nakuwa na ujasiri mkubwa sana wa kuwafahamisha hili kwa sababu wao wenyewe wameshaliweka hadharani. Esma Platnumz ameongea, lakini hata yeye pia Mama Dangote kupitia posti zake unaweza elewa kwamba ni kitu gani ambacho amekimaanisha. Unaona kwamba kusoma uwezi hata picha uone. Kwa hiyo ndo hivyo tunafahamishwa kwamba ni mimba ya miezi 4. Kwa hiyo kama ni mimba ya miezi 4 ina maana hapo ndio na miezi mingapi tu ilifike miezi 9. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo bana, amebakiza kama miezi mingapi? Miezi 5 of course, ili tuweze kupata mtoto ambaye watu wanamuita ni miracle baby, kwa sababu ukiangalia umri wa Mama Dangote alafu ukiangalia umri wa watoto zake, and of course inasemekana kwamba Mama Dangote aliwazaa hawa watoto akiwa na umri mdogo kwenye miaka 20, 19 na mambo mengine kama hayo, kutokana na umri wa watoto hawa jinsi ulivyo, kwa sababu kama Esma ana 35 sasa hivi, na maana Diamond yuko na 32, 30, kitu kama hivyo, kitu kama hiko. Sasa wanakuja kumpata tena mdogo around hivyo, kwamba mtoto wewe mtu wa miaka 30, unaona, yani una miaka 30 na alafu unakuja kumpata mdogo wako sasa hivi, unaona yani. Anyway, ni mambo ya kawaida sawa, as long as wao wenyewe wameridhia kufanya hilo. Ngoja tuendelee itakavyokuwa, lakini waja hawaachi kusema. Kwako mtazamo wako ni nini kwa hili ambalo nimekueleza? Tuta drop comment yako kuniambia, lakini yote kheri, tumtakie heri Mama Dangote. Unaona kwamba Mungu aweze kumjalia, kwa sababu ni kipindi kigumu ambacho yuko nacho, alafu watu wenye husda, wenye roho mbaya ni wengi sana ambao hawatakii mema vitu kama hivyo, na unaambia ukiwa nje, yani mpaka tu ile yani kushika tu ujauzito, yani kwamba ikibahatika tu kushika ujauzito ni bahati kubwa sana, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia ukibahatika pia kujifungua salama ni jambo lingine tena ambalo unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba tuzidi kumwombea, kwa sababu mambo ni mengi na wao wamezingirwa na watu wengi na hakuna mtu anayemtakia mwenzake jema. Tumwombee tu ili mambo yake yakamilike salama na hatimaye tuweze kumuona mtoto. Anyway, tutadrop comment yako kuniambia, kwa sababu wengi sana unajua pia walikuwa wanafikiria kwamba Mama Dangote angeweza kufanya abortion, kwamba angetoa mimba, lakini mpaka sasa hivi unaona mimba ni kubwa hiyo, kwamba amedhamiria kupata. Na unaambiwa kabisa kwamba huwezi ukajua mtoto atakuja kuwa nani, labda atakuwa kama Diamond Platnumz. Kwa ngoja tuone itakavyokuwa.
Ta drop comment yako na tutapitana, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.